Karibu Tuzo Online.
Yes, baada ya kusubiri kidogo kutoka Jumapili baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali, kila mtu alikuwa na hamu kubwa kwelikweli kujua Simba katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho anakutana na nani haswa kwenye hatua hii. Muda huu CAF tayari wamekwisha ichezesha draw na rasmi kabisa klabu ya Simba ama mpinzani ambaye anaenda kukutana na klabu ya Simba amekwisha fahamika hivi sasa, na vile vile yule ambaye ataenda kukutana naye katika hatua kama akifanikiwa kupita kwenye hatua ya robo fainali, kwenye hatua ya nusu fainali, wale ambao anaenda kukutana nao tayari CAF imekwisha chezeshwa draw, na kwa mujibu wa draw ambayo imefanyika muda huu ikimalizika, Simba ni rasmi sasa anaenda kukutana na Orlando Pirates. Hii ni timu kutoka nchini Afrika Kusini ambayo inatoka Group B. Draw ambayo imefanyika, Simba imeangukia kwa Orlando Pirates, na mchezo wa kwanza klabu ya Simba ataanza kucheza akiwa nyumbani. Orlando Pirates amemaliza kama kinara wa kundi B baada ya kufikisha alama 13, nyuma yake nafasi ya pili akiwepo Al Ittihad, JS Saoura nafasi ya tatu na Royal Leopards katika nafasi ya nne. Kwa maana hiyo, kati ya tarehe 17 hadi 24 ambapo michezo hii inaenda kuchezwa rasmi, Simba atapambana na Orlando Pirates akianzia katika dimba la nyumbani la Benjamin William Mkapa kisha kwenda kumalizia nchini Afrika Kusini. Na kama Simba atafanikiwa kupita kwenye hatua hii ya robo fainali, kwenye hatua ya nusu fainali atakutana na kama Simba atafanikiwa kupita kwenye hatua hii ya robo fainali, kwenye hatua ya nusu fainali, basi anakwenda kukutana na timu kati ya Al Ittihad kutoka Libya ama Al Ahli Tripoli pia kutoka Libya. Hao ndio ambao wanaweza kukutana na Simba kwenye hatua ya nusu fainali. Hivyo Simba mpinzani wake ni Orlando Pirates. Hebu tuambie kwenye comment hapo, Orlando Pirates, Simba anaweza kupita kweli kwenye hatua hii ya robo fainali? Utakumbuka mwaka jana alikutana na Kaizer Chiefs kwenye klabu bingwa na akatolewa kwa goal difference ya mabao 4-3 baada ya kufungwa magoli 4 ugenini na 3 akishinda katika dimba la nyumbani.